_OG. Saa 2 na dakika 11 saa za Afrika Mashariki. Tuanzie jijini Mwanza ambapo jana kulikuwa na mchezo wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara ikishuhudiwa mabingwa watetezi Simba wakidondosha alama 2 baada ya kubanwa mbavu na Geita Gold bao 1-1. Gold Geita ambayo imeshuhudiwa mshambuliaji wake George Mpole akiendelea kupachika mabao na sasa akiongoza katika ile safu ya ufungaji bora akiwa na mabao 14 mbele ya Fisto Kalala Mayele wa Young Africans ambaye ana mabao 13. Labda tuanzie hapo kocha Maregesi, Simba ndio kwamba amenyosha mikono katika mbio za ubingwa?
Hahitaji uwe na maelezo marefu Michael. Mechi tano zimebakia. Yanga wanahitaji pointi 4 tu. Simba maana yake mwanzi yale mambo ya dua dua sasa. Kuomba dua mbaya alafu uwe na dua nzuri kwenye kupata matokeo. Ni kitu ambacho kwenye football impossible au kitu cha ziada tu. Ni kusema tu Yanga inasubiriwa sasa kukabidhiwa taji lao baada ya kulikosa kwa misimu minne mfululizo. Wana nafasi nzuri sana Michael. Kwa mechi tano maana yake wanashinda mechi moja, wanatoa sare mechi moja, wanachukua ubingwa. Yaani haihitaji tena discussion kwa Yanga ya sasa hivi. Yanga nadhani rekodi wanayoitafuta tu ni kumaliza unbeaten ambayo waliwahi kufanya Azam, waliwahi kufanya Simba, na wenyewe ndio wanakitafuta hiki. Lakini watakuwa wameweka rekodi msimu huu. Wameongoza ligi tangu ligi ianze, mtani wao wa jadi Simba inaenda kutamatika hawajawahi kuongoza ligi. Kwa hiyo Yanga imebakiza kutafuta rekodi tu za kuwa na mabao mengi, kuwa na clean sheet nyingi na kumaliza mchezo bila msimu bila kupoteza, lakini pia wakiwa ni timu ambayo ina possess ya hali ya juu, ina kwa umiliki, kwa maana ya umiliki mkubwa wa mpira, lakini pia inacheza entertainment football. Ndio wanachokifanya Yanga sasa hivi kwenye kumaliza mechi. Kwenye mchezo wa jana Michael, selection ya kocha Pablo Franco ilimpa wakati mgumu sana kwenye kucheza na timu kama Geita Gold. Geita Gold ni timu ambayo tunasema timu bora ilikosa matokeo.
Kila mahali ukienda kuna kitu fulani, kuna fursa fulani.
Maana yake washambuliaji watatu wa juu Chikola, Lianga pamoja na Mpole, hawa kwanza wana kasi, wana nguvu, lakini pia wote wana jicho la tatu kwenye kufunga, wanatengenezeana nafasi, lakini pia ni sharpness kwenye matumizi ya mipira ambayo inaelea. Goli ambalo wamelifunga ilikuwa ni mpira ambao unaelea. Kwenye backline ya Simba kulikuwa na shida kidogo. Muunganiko wa Onyango na wao ni kama ulikosekana. Kabla ya kufunga goli Geita Gold, Onyango alikuwa amefanya clearance, kaenda kuokoa tarishi mara tatu, tena maeneo ambayo sio ya kwake. Alikuwa anaenda kufanya kazi ya Gadeli Michael ambayo alikuwa wajina wako, ambaye alikuwa na misi nyingi sana akipanda juu kwenye kufanya recovery na beki, na winga wake ambaye ni Sako. Sako atakusaidia timu ikawa iko juu, ingawa na yenyewe kusaidia kwa asilimia hata 75 hazifiki. Timu ikiwa chini ashuki chini ya mstari kuja kusaidia kukaba. Kwa hiyo Gadi akawa na kazi kubwa sana. Atatamani apushi timu, akipushi timu inapigwa pasi ndefu nyuma yake, watu tayari wameshafika kwenye boksi. Lakini pia kuumia kwa Shomari Kapombe ambao kuna wakati naye alikuwa anaenda kusaidia timu kupushi, wakati Onyango anaenda kuwa kwenye near post kuzuia ule kuzuia kufanya marking kukaba, ambaye alikuwa na mpira. Bila shaka alikuwa ni Lianga, kapigwa chenga, mpira umepigwa second ball ambaye alikuwa anaziuni sana ni Onyango, hayupo Wawa pamoja na beki wake wawili wote hawapo, maana yake ikawa ni faida kwa George Mpole. Kwenye eneo la kiungo pia kati ya Sadio Kanuti na Lwanga ambao walikuwa ni holding, hawa wote hawana kasi. Wao ni wazuri kwenye kufanya tackling, lakini kukutana na timu ambayo iko sharpness kwenye haraka kwenye maamuzi, hapa na hapo wanaondoka, maana yake atakuwa na wakati mgumu sana.
Naam.
Wakati fullback zikiwa na udhaifu Michael, Lwanga akienda kufanya recovery kwa ile namba 2 au namba 3 ambayo ameondoka. Hapa katikati mzigo unakuwa mkubwa sana kwa Kanuti kukimbizana kina Edmund, Yusuf Kagoma pamoja na Naftali. Maana yake mpira tayari utafika kwa haraka sana kwenye box lenu, kwenye back four haina tena haja ya kuongelea hii timu ya Geita Gold.
Naam.
Kina Nyoso, Kelvin, kila mtu anawajua. Lakini pia uwepo tena wa kijana David Kameta, yeye alikuwa na uwiano mzuri sana na winga wake kwenye kupushi mashambulizi. Kwa hiyo ni Geita ambaye alikuwa best hata kwenye possession, ulikuwa unaona Michael mwenyewe mara kwa mara alikuwa na miliki mzuri wa mpira. Yes.
Okay, ni Geita ambayo ilikuwa bora hasa katika safu ya ushambuliaji dhidi ya wanalunyasi Simba, mchezo ambao ulipigwa jana pale uwanja wa CCM Kirumba Mwanza, na timu hizo kutoshana nguvu ya bao 1-1, bao la George Mpole kwa upande wa Geita, lakini pia upande wa Simba bao likifungwa na Kibu Dennis, bao la kichwa. Na Kibu pengine unaweza kusema kwamba yani engine imewaka wakati safari imeshatamatika.
Bahati mbaya zaidi alipata majeraha katikati ya safari, na kama sio majeraha pengine labda takwimu zingekuwa ni tofauti na sasa, kwa sababu mpaka sasa hivi ameshafunga mabao 7, na kama sio majeraha ninaamini kabisa kwa uwezo wa Kibu Denis, japokuwa mashabiki wengi pengine wa Simba hawaamini katika uwezo wake kwa sababu yeye harembi, hana udambudambu wa kufurahisha jukwaa isipokuwa anatimiza majukumu ya mwalimu, basi kuna uwezekano kwamba anamchukulia poa poa, lakini kati ya mchezaji ambaye kwa sasa hivi kwenye kikosi cha Simba pengine ni msimu huu ndiye mchezaji ambaye anabeba zaidi Simba tangu usajili wake, ameingia moja kwa moja kwenye kikosi, amefanya vizuri, na pale ambapo alikuwa majeruhi unaona timu ambayo ndipo ilishake. Nakumbuka aliumia katika mchezo dhidi ya Mbeya City wa ajili wake wa zamani, na mchezo ule Simba alipoteza. Baada ya hapo Simba alifanya vibaya pia katika michezo mingine ambayo ilifuata, dhidi ya Mtibwa hakupata ushindi, lakini pia dhidi ya Kagera Sugar hakupata ushindi katika mchezo ambao Kibu Denis hakuhusika. Kwa hiyo kila alipokuwa Kibu Denis uwanjani tumeshuhudia akiwa anatoa mchango mmoja mkubwa sana, kwa sababu anakaba, anaanzisha mashambulizi, anafunga mabao na ana assist pia vile vile. Majukumu yote anafanya licha ya kuzingatia nafasi yake ni ipi. Kwa maana si kwamba gari limewaka, ila isipokuwa ipo katika mwendelezo ule ule tangu alipokuwa Mbeya City.
Sasa gari imewaka wakati ligi imeelekea ukingoni.
Kiwango chake anakiendelea vile vile. Hapana, gari sio kama limewaka Michael. Yaani kwamba amezidi kuchanganya. Kuwaka maana yake kwamba limewaka ndio unaanza kuaccelerate. Kwa maana unaanza katika ile initial. Kwa watu ambao wamesoma law of motion watakuwa wanaelewa hapa. Wewe kwa nitakusimulia baadaye, nitakufundisha.
Wewe Maregesi.
Kwa hiyo yupo katika mwendo, amechanganya. Kama kwa jinsi alivyoanza, alivyotokea Mbeya City kujiunga na Simba, tulimuona kwenye Mapinduzi, kwenye ligi, kwenye FA, ni Kibu yule yule ambaye ametoka Mbeya City na moto wake, na Simba anaendeleza pale pale alipoishia, kwa sababu mabao 7 ambayo mpaka sasa amefunga ndio ambao mabao 7 hayo alifunga akiwa na Mbeya City.
Naam.
Ingawa bado kuna vitu anamisi George.
Of course kuna vitu ambavyo bado anamisi sana sana katika usahihi wa maamuzi, ule mpira wa mwisho, final touch yake mara nyingi imekuwa haitoi matokeo chanya, lakini katika zile nyingi anazojaribu hizo chache ndio ambazo zinakuja kutoa matokeo, na mwisho wa siku anaonekana kwamba yeye ni mchezaji mzuri zaidi kwenye kikosi cha Simba kuliko wachezaji wengine kitakwimu.
Yes. Na ile anaelekea kuwa the best kwenye safu ya ushambuliaji msimu huu. Wastani wake wa shot on target, namna ambavyo anafanya interchange na wachezaji wenzake, mikimbio yake kwenye maeneo hatarishi kwa mpinzani, amekuwa na kiwango bora sana. Mechi ya tano amefunga mabao manne mfululizo.
Naam.
Kuna mechi katika mechi tano, mechi moja tu ambayo alikosa kufunga hapo ya nyuma dhidi ya Azam. Lakini kuanzia mechi na Namungo zote hapo katikati na Ruvu Shooting na Pamba zote amefunga isipokuwa hapo dhidi ya Azam. Jana tena akafunga. Kwa hiyo nadhani amekuwa ni msaada angalau, tunasema ni angalau kwa Pablo kulingana na ukama ambao anakutana nao kwa John Bocco, Meddie Kagere ambao kidogo yes wamekuwa butu kwa msimu huu.
Pamoja na Chris Mugalu. Okay, tumsikilize sasa mkurugenzi wa halmashauri ya mji wa Geita, Zahra Michuzi, ambaye pia ni boss wa klabu ya Geita Gold, akizungumza kuhusiana na kikosi cha Geita, lakini pia na tetesi za usajili kwamba huenda kama inavyozungumzwa kwamba George Mpole huenda akaondoka kikosini hapo na kujiunga na moja timu kongwe za Dar es Salaam. Zahra Michuzi.
Ndugu waandishi, sisi malengo yetu yako pale pale na nafasi ya tatu ni ya kwetu kimsingi. Ionyeshe mvua liwake jua, nafasi ya tatu ni ya kwetu, na tutaendelea kuwapa sapoti na motisha wachezaji wetu wote wajione wako salama na wana wajibu mkubwa sana wa kwenda kufikia hii nafasi ya tatu tunayoitaka.
Umeona uliahidi pia kiasi cha shilingi milioni 30 endapo watapata alama tatu siku ya leo. Wamekosa alama tatu. Je, kuna bonus yoyote labda unaweza wakapewa wachezaji?
Milioni 30 itaendelea kuwepo kwa ajili yao mpaka pale watakapotufikisha kwenye nafasi ya tatu. Na sisi tuna utaratibu kama wamiliki wa halmashauri ya mji Geita, tuna utaratibu wachezaji wetu wakidraw, wakifungwa, lakini kwa bahati mbaya waga lazima tuwape motisha. Tunawapa hivi wakijua kwamba wana kibarua kikubwa kufikia malengo tunayoyahitaji.
Umeona umekuwa ukisema kwamba nafasi ya tatu ni nafasi ya kwenu. Kipi kinawapa nguvu, kinawapa ujasiri, kinawapa mpaka mnasema nafasi ya tatu ni ya kwenu?
Nafasi ya tatu ni ya kwetu kwa sababu unaona kikosi chetu kilivyoimarika Na kila tunapotenda makosa uwanjani tunachukua yale makosa kama stepping stone katika kurekebisha ili tufanye vizuri zaidi. Kila tunapotenda makosa ndo tunapozidi kujirekebisha na kuwa imara na kujiimarika zaidi. Kwa hiyo nafasi ya tatu ni ya kwetu. Waliokuwepo sasa hivi tumewaazima kimsingi. Utakuja kunioji tena siku nakuwa nafasi ya tatu. Utakuja kunioji mwandishi, weka haya maneno. Umeona juhudi Geita Gold haikuwa hapa ilipo wakati tunaanza ligi. Kwa hiyo tumeweka juhudi za makusudi kuhakikisha kwamba tunaifikia hii nafasi. Na ndio maana kila siku tunajitahidi kupanda kadri ya uwezo wetu. Kadri ya uwezo wetu.
Madam, tuzungumzie kiwango cha George Mpole, labda haandikwi sana, Mayele ndio ambaye anaandikwa sana. Wewe upo naye kwenye timu, ni performance yake ipoje kwa ujumla?
Kwa ujumla George Mpole ni kijana kwanza mwenye nidhamu. Kumbuka George Mpole tumemtengeneza Geita Gold kwa sababu ametoka na timu kuanzia Champions League, ameipandisha. Kwa hiyo tunazidi kumsupport kwa kuona kwamba malengo yake sio ya hapa nchini, malengo ya mbele huko. Na sisi tunamsupport hivi ili kuwahamasisha na wengine walikuwa kwenye kikosi wawe kama George Mpole. Unaweza ukasema kwamba mfungaji wa Geita Gold ni George Mpole, lakini kumbuka kwenye FA alofunga ni Chikola. Kwa hiyo tuna George Mpole wengine tunawazidi kuwatengeneza. Kwa hiyo Geita Gold itakuwa ni timu moja itakuleta mabadiliko makubwa sana kwenye soka. Ukiangalia hapa kikosi kilichocheza leo na kilichocheza kwenye FA kama kinafanana fanana, lakini leo tumeongeza under 20 kuwajengea uwezo na kujiamini kwamba wanaweza japo wako under 20. Yes.
Hizi timu kubwa zimekuwa zikinyemelea sana, hasa wachezaji ambao wanakuwa wanafanya vizuri. George Mpole pasipo shaka inawezekana kawa kwenye rada. Mtamuuza au mtaka endelee kubaki? Maana Simba na Yanga pasipo shaka watakuwa wanamnyemelea sana.
Matarajio yetu tunataka tumuone George anafika anga za mbali, na kutokana na nafasi tunaompa Geita Gold ya kuonesha kipaji Mungu alichomjalia, sidhani kama hizi timu kubwa zinaweza zikampa. Inawezekana ikawa ni mipango ya timu kubwa kutuchukulia wachezaji wazuri kutudhoofisha, lakini wakumbuke kwamba sisi ni tanuru la wachezaji wazuri zaidi ya Mpole. Kwa hiyo akiondoka Mpole, kuna Mpole watatu wengine watafeed in. Kwa hiyo na George pia ataangalia mwenyewe, kwa sababu anaona Geita Gold jinsi gani tunavyompa nafasi, jinsi gani tunavyomtia moyo ili afikie malengo yake, kwa sababu kipaji anacho. Sasa kama atarubunika kwenda itakuwa ni juu yake, lakini ni kwamba akiondoka George Mpole mmoja, tunatengeneza George Mpole watatu. Nadhani umeona Chikola ana uwezo, Raymond Masota ana uwezo under 20, umemwona hivyo walofunga wengi katika magoli ya ligi kuu sio George Mpole peke yake, japo ndio ana magoli mengi, kuna wengine. Kwa hiyo naamini hata wengine wanaona nafasi ya George Mpole hata mimi naweza kuifikia. Ndio maana nimeweka bilioni 30 kwa ushindi jumla, ili mradi kila mchezaji aone na nafasi sawa George Mpole kufunga.
Bwana, safi sana. Mechi ambayo mlicheza na Yanga mlitoka 2-1. Performance ilikuwa wonderful kabisa. Leo mmetoka sare na Majiant ambao mabingwa mara nne wa ligi kuu Tanzania bara. Ni kweli hizi timu kubwa mnazikamia sana, yani ukishinda na hizi timu za nyingine ukiachana Simba na Yanga?
Sio kweli. Sisi Geita Gold tunasema dozi ile ile, wagonjwa tofauti. Unaweza kuona watu waliokuja nyumbani walipigwa na wengine ambao walitoka draw, na sisi ni ile makosa yetu ya sisi kujifunga kama Azam. Yaani sisi tunasema hatuna mdogo, hatuna mkubwa. Sisi malengo yetu nafasi ya tatu. Kwa hiyo tunazembeaje yani? Na uzuri timu ambayo kidogo tulikuwa tunaihofia kidogo sana ni Simba ambao tumetoka nao sare. Sasa kama Simba majiant wa msimu ligi kuu zilizopita tumetoka nao draw. Hao wanaokuja tutawafanyaje? Wajipange.
Ni mkurugenzi wa halmashauri ya mji wa Geita Bi Zahra Michuzi, ambaye pia ni boss ama mwenyekiti wa klabu ya Geita Gold yenye maskani yake huko mkoani Geita, akisema hapo kitita cha shilingi milioni 30 ambacho kimewekwa mezani endapo Geita Gold itashika nafasi ya tatu na kupata nafasi ya kushiriki michuano ya kimataifa msimu ujao. Kwa hiyo kuna donge nono hapo la milioni 30 ambayo imewekwa mezani. Amezungumzia pia kuhusiana na George Mpole.
Na Michael, wakati mwingine maisha yanahitaji uvumilivu sana. Ishi kwenye ndoto, usikate tu tamaa. Uje Mpole kapita Kemondo, kapita Mbeya City, mara mwisho aliwahi kupita pia na Singida, ingawa hakucheza kupata mechi nyingi sana. Akapita Polisi Tanzania msimu uliopita. Kwa hiyo katikati kapita kama timu tano. Lakini huko nyuma aliwahi kucheza Geita. Kwa hiyo kama Geita ni mahali ambapo anapajulia sana, au kuna watu ambao wanamzunguka wamekuwa sahihi sana kucheza naye. Msimu ulioisha alimaliza na magoli 4 pekee akiwa anaitumikia Polisi Tanzania. This time amefunga mara ngapi yale mabao 4 George? Mara 4 yake, sio? Inakaribia kuwa mara Yes, ni mara 3, 12 yuko sasa hivi ana 14.
Inakaribia kuwa mara 4.
Kwa hiyo nasema upambanaji bila kukata tamaa ndio kimemfikisha hapo alipo. Na anafunga magoli magumu sana. Movement zake unaenjoy kumtazama. Hate yake alionayo, fighting yote kwa ujumla unasema that is. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye amekomaa kwa kiasi kikubwa. Ukimwangalia kwa haraka haraka, labda kuna kundi ambalo Michael linafuatilia tu mechi za Simba, Yanga kidogo na Azam zikicheza. Lakini kama ni mfuatiliaji wa mpira Unajua kabisa huyu kijana ni wa aina gani, ni wapi ametoka na mpaka hapo amefikia. Kwa hiyo kwa sehemu kubwa kwake yeye amefanikiwa.
Okay, na George Mpole ameonyesha challenge. Anaonyesha challenge aina yake na kwa Fiston Kalala Mayele.
Yes. Tunahitaji wachezaji kama Michael Noel, kama ambavyo Yes, kama ambavyo kila msimu Jonas Mkude anapambana na viungo ambao wanaletewa pale Simba.
Wazao ambao wanapambana.
Nahitaji pia mastrika nao waonyeshe, mabeki nao muonyeshe kuwa wazao unakuja na sisi tunakuonyesha.
Okay. Na tumeona pia msimu uliopita John Raphael Bocco akichukua ile tuzo ya kiatu cha dhahabu kwenye ufungaji bora.
Kwa kiatu. Yes.
Naam, kwa hiyo huenda likatokea pia msimu huu kwa George Mpole ambaye hivi sasa na mabao 4, mabao 14, bao moja zaidi ya Fiston Mayele, lakini pia kuna michezo mingine minne ambayo imesalia kuhitimisha ligi kuu kwa upande wa Geita Gold.
14. Fiston Mayele.